Asante, pokea sifa na heshima. Sema na mioyo yetu tena, e Bwana, tuko tayari useme na maisha yetu. Nitumie mtoto wako na mtumishi wako kama chombo chako kusema maneno yako, e Bwana, kama vile ulivyokusudia. Na asante kwa sababu, e Bwana, nguvu zako na uaminifu wako utakuwa pamoja nasi. Fungua akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa tuseme amen. Basi chukua kalamu na daftari, na leo ninatamani tupate muda mzuri wa kujifunza. Na jana tulikuwa tunaweka tu utangulizi, na tuna somo linalosema kuiamsha neema ya familia. Kuiamsha neema ya familia. Kuiamsha neema ya familia. Na tunaposema neno kuamsha, neno kuamsha maana yake ni kitu kilikuwepo lakini kikanyamaza. Ni kitu kilikuwepo na kilifanya kazi, lakini baada ya muda kikalala au kikanyamaza. Na jana nilizungumza hapa ya kwamba kila familia ina neema yake. Hakuna familia ambayo haina neema. Na ni vile tu kwamba mafundisho mengi ambayo tunafundishwa na kuonyeshwa ubaya ulioko kwenye familia na sio uzuri ulioko kwenye familia. Na ndio maana imefika mahali nikasema kule kwetu Tanzania, nafika mahali wengi wanajuta kwa nini wamezaliwa kwenye hizo familia. Lakini Mungu aliponifundisha somo hili, nilijikuta nikifurahia sana kuzaliwa kwenye familia niliyozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na jana tuliweka utangulizi, na leo natamani niende kwenye kipengele cha leo, na ninaamini uko tayari. Sema amen. Sasa kipengele cha leo, andika: usikubali kuishi maisha, usikubali kuishi maisha ya kupepeta ngano wakati una neema kubwa juu yako inayotokana na neema ya familia. Usikubali kuishi maisha ya kupepeta ngano. Usikubali kuishi maisha ya kupepeta ngano wakati una neema kubwa juu yako inayotokana na neema ya familia. Usikubali kuishi maisha ya kupepeta ngano. Ongeza midi, mtu wa Mungu, alafu punguza roho kidogo. Punguza roho. Then ongeza gain. Gain na high kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa yangu miaka hiyo niliwahi kuwa fundi mitambo, kwa hiyo nina ufahamu kidogo kidogo kwa mbali. Kwa hiyo usikubali kuishi maisha ya kupepeta ngano wakati una neema kubwa juu yako inayotokana na neema ya familia. Tazame jirani yako, mwambie usikubali kuishi maisha ya kupepeta ngano. Mwambie kwa sauti, usikubali kuishi maisha ya kupepeta ngano. Na ukiona umekaa na mtu hakuambii, ujue umekaa na Yuda, na leo ni siku ya kina Yuda. Kina Yuda, Bwana asifiwe. Nimesikia amen. Kina Yuda, Bwana asifiwe. Oh, asante Yesu. Hapa hatuna Yuda. Tujipigie makofi.
Lakini kuwa mwangalifu, si kila mtu anayekuchekea anamaanisha upendo. Si kila mtu anayekuonyesha tabasamu anamaanisha kwamba anakupenda. Yuda alimkumbatia mpaka Yesu na akambusu, lakini alikuwa ameshaongea na wale ambao walienda kumuuza kwao ya kwamba yule nitakayembusu na kumkumbatia huyo ndiye mkamateni. Na asante Yesu, Yesu alifahamu moyo wa Yuda mapema. Na kuna watu wengi tumeumizwa na kina Yuda walioingia kwenye maisha yetu wakatuonyesha vicheko na tabasamu, wakatusifia na kutupongeza, na tukawakaribisha kwenye maisha yetu mpaka chumbani, lakini kumbe walikuwa na mipango mibaya kwenye maisha yetu. Na ndio maana unahitaji sana macho ya rohoni kujua tabasamu lipi linamaanisha upendo, na kujua kicheko kipi kinamaanisha upendo, na tabasamu lipi halimaanishi upendo, na kicheko kipi hakimaanishi upendo. Usije ukakaa ukajisahau na kila mtu anayekuchekea na kila mtu anayetabasamu ukajua kwamba anakupenda. Ninakumbuka siku kama wiki mbili zimepita, nilipanda basi mkoa fulani hivi, nikawa nimekaa kwenye siti moja, kumbe nimekaa na Yuda, na yule Yuda akawa anajitahidi sana kunionyesha tabasamu. Kaniambia, mtumishi, nakufahamu, nabarikiwa na huduma yako, mafundisho yako yananibariki. Nikajiachia, kumbe alikuwa Yuda. Akanipa kinywaji ambacho kilikuwa na madawa ya kulevya, nikalala usingizi, akaniibia kila kitu. Lakini ilinifundisha kwenye maisha kutokumwamini mtu haraka. Hata kama anakuchekea vipi, usimwamini haraka. Sema amen. Wengine wamevaa sura ya kondoo kwa nje, lakini ndani wana roho za kina Yuda. So be careful. Be careful. Na leo ni siku ya kina Yuda. Hallelujah. Mpe mkono Yuda mwenzako uliyekaa naye, mwambie shalom shalom. Ukiona ambaye hajacheka ujue ni Yuda. Hallelujah. Kwa hiyo macho ubaoni, tunaendelea. Kwa hiyo nataka ufahamu wa Afrika tulio wengi, wa Afrika tulio wengi tunaishi maisha ya kupepeta ngano. Na mara nyingi utakuta wengi tukifundisha habari ya Gideon na kuambia watu kwamba Gideon alikuwa akipepeta ngano, lakini si kila mtu atakueleza maana ya neno kupepeta ngano au maisha ya kupepeta ngano. Na ndio maana tunapita tu hapo juu, Gideon alikuwa mpepeta ngano, lakini ukianza kujifunza kwa undani utagundua ya kwamba Waafrika tulio wengi ndio maisha tunaishi. Na Mungu ametupa neema kubwa, lakini hizo neema hazifanyi kazi, na tumejikuta kwenye maisha ya kupepeta ngano. Na kabla tujasoma maandiko, nikukumbushe kidogo jana, kwa sababu bado tuko kwenye mistari ya jana. Jana nilikusemesha namna Gideon alivyozaliwa. Amezaliwa kwa makusudi ya Mungu baada ya maombi ya kitaifa. Sio maombi ya Yoash, maombi ya kitaifa. Na taifa waliomba kwa sababu ya mahali walipokuwa wanapita pagumu, na wakamwambia Mungu, tuinulie mtu atakayetusaidia. Na Mungu ndio akamtuma nabii. Maandiko yanasema Mungu akamtuma nabii. Kwa Gideon alitumwa. Lakini ili aweze kuja duniani lazima apite kwenye tumbo la mwanamke miezi 9, na akapita kwenye familia ya mzee Yoash. Kwa hiyo amezaliwa baada ya taifa kuomba.
Na amezaliwa akiwa amebeba kusudi la Mungu. Amezaliwa akiwa amebeba mapenzi ya Mungu. Amezaliwa kwa kusudi la kuja kuwa mwokozi na kuwa mkombozi wa taifa na sio familia. Lakini Mungu akampitisha kwenye familia ya mzee Yoash. Na tunafahamu familia ya mzee Yoash ilikuwa na madhabahu ya Baali. Na jana tukajiuliza swali ya kwamba kama madhabahu ingekuwa na nguvu kama vile ambavyo mafundisho mengi tunayopata yanatuonyesha, uwe na uhakika Mungu asingempitisha mwokozi kwenye familia yenye madhabahu. Maana yake kwa lugha nyingine, madhabahu zina nguvu kwetu sisi wanadamu, lakini kwa Mungu haiwezi kuzuia mapenzi ya Mungu. Haiwezi hiyo madhabahu ya familia kuzuia kile kitu Mungu amekikusudia kwa ajili ya maisha yako. Na haina maana kwamba madhabahu hazina nguvu, zina nguvu, lakini zina nguvu kwa yule mtu ambaye hana maarifa. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunapeana maarifa ili kukujengea imani ndani yako. Sasa leo tunaangalia ya kwamba kuna watu wengi ambao tuna neema kubwa juu yetu, lakini kwa bahati mbaya sana tunaishi maisha ya kupepeta ngano. Na leo nataka tutazame hichi kipengele, na mpaka tunamaliza utajitafakari unaishi maisha ya kupepeta ngano au huishi maisha ya kupepeta ngano. Andika tena Waamuzi sura ya 6, Waamuzi sura ya 6 na ule mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 16. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 16. Anasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanae Gideon alikuwa akipepeta ngano. Sema alikuwa akipepeta ngano. Sema kwa sauti kubwa, alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo. Sema kwa sauti, ndani ya shinikizo, ili kuificha machoni pa Wamidiani. Sasa angalia kitu Mungu anasema mstari wa 12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Maana yake anamwambia kitu ambacho mbinguni kinajulikana kwa ajili yake, ya kwamba mbinguni hawakujui kama mpepeta ngano, wanakujua kama shujaa. Tunaenda sawa? Hapa Mungu amwambii Bwana yu pamoja nawe e mpepeta ngano, no. Anamwambia Bwana yu pamoja nawe e shujaa. Alafu mstari wa 13 Gideon anasema, Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu. Sema enenda kwa uwezo wako huu. Sema kwa sauti kubwa, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Hasemi ukaiokoe familia ya Yethro, anazungumzia taifa la Israeli. Weka haya maneno, tutayatumia huko baadaye. Kwa anamwambia enenda ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi naye kutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nita kuwa pamoja na wewe, nawe utawapiga wa Midian kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Pengine kesho au Jumapili nitakuwa nachambua huu mstari wa 16 ambao Mungu anamwambia Gideon, nita. Hakumwambia niko, anamwambia nitakuwa pamoja na wewe. Nitakueleza maana yake nini, lakini nataka unisikilize leo vizuri. Ukisoma habari ya Gideon, amezaliwa baada ya taifa kuomba Mungu awainulie mtu. Na huyu mtu aliyezaliwa, ninaamini taifa zima walipata majibu ya maombi yao ya kwamba tayari Mungu amesikia na ametuma shujaa kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini huyu shujaa aliyetumwa kuwasaidia, maandiko yanasema alienda kwenye shinikizo, kwenye shimo, akajificha huko, akaanza kupepeta ngano. Wacha nikueleze vizuri uelewe hapa. Ni kama vile labda hapa kwenye mkutano wetu tujue kwamba tuko na mwanajeshi alafu ni komando. Ikatokea tumevamiwa, tutakuwa na wasiwasi, lakini sio sana, kwa sababu tunajua katikati yetu tuna komando na tunawajua makomando wanakuwa na uwezo mkubwa. Sasa inapotokea komando awe wa kwanza kukimbia mpaka kisigino kinakuja hapa kwenye kisogo, uwe na uhakika wewe sijui utakimbiaje. Sasa mtu ambaye tunategemea atatusaidia amekimbia vibaya mno, wewe utakimbiaje? Ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli, ya kwamba kuna mtu ametumwa kuwasaidia, kuwapigania na mkono wa Midian, lakini huyu aliyetumwa ameamua kwenda kujificha, yuko huku amejificha, anafanya kazi, amejificha huku, anawaogopa watu ambao Mungu amemtuma kupigana nao, lakini amejificha. Na kule alikojificha akawa anapepeta ngano. Na malaika alipomwendea anamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Kwa maneno mengine anamwambia, maisha haya unayoishi sio maisha yako. Levo hii ya kimaisha ulionayo sio levo yako. Na hiki chenye unafanya sicho ambacho mbingu zilikuleta ili ukifanye. Kuna watu wengi maisha unayoishi sio maisha mbingu zilikupangia. Levo ya maisha ulionayo sio levo ya maisha ambayo mbingu ilipanga uishi hayo maisha. Na kuna watu wengi mbinguni wanakujua kama mtumishi mkubwa, lakini hapa Mombasa tunakujua kama mpepeta ngano. Mbinguni wanakujua kama kiongozi mkubwa, duniani Mombasa tunakujua kama mpepeta ngano. Mbinguni wanakujua kama mtu ambaye umebebeshwa majibu ya familia, lakini hapa Mombasa tunakujua kama mpepeta ngano. Na ndiyo maisha ambayo Waafrika wengi tunayaishi.
Na tumeridhika na hayo maisha. Na akitokea mtu mwenye macho ya rohoni ambaye anaweza akaona kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho juu yako, vile vyenye ataongea na wewe, hata kusemesha kwa kuangalia hali yako ya leo, ataongea na wewe kwa kuangalia kilichoko kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili yako. Na ndio maana anaweza akaja mtu akakwambia, bosi ujambo, lakini mfukoni una hata shilingi 10. Mwingine anakuja kwenye mkutano wa namna hii, anakuambia, tukimaliza mkutano naomba unipe lifti kwa gari yako, hata bodaboda huna. Lakini kuna watu wakikutazama hawaangalii current situation yenye uko nayo, wanaangalia current situation ulionayo ya mbinguni na sio ya duniani. Na ndio maana malaika alipokuja namwambia Bwana yu pamoja nawe e shujaa, hakumwambia e mpepeta ngano. Wakati nimeokoka nilianza kutumika kwenye praise and worship, na nikawa natumika kama mratibu wa mikutano. Sitasahau, ndio nimeokoka na sijawahi kujua kama ndani yangu nina kitu cha kuhubiri. Nilikuwa najua ningekuja kuwa mwimbaji. Sasa nilikuwa natumika kwenye kikundi cha kusifu na kuabudu. Walikuwa wakija watumishi kama ambavyo mmenialika mimi, nimekuja Mombasa. Anakuja mhubiri, kabla hajahubiri tumemaliza kuimba. Nilikuwa napenda nikimaliza naenda kukaa kule nyuma. Yule mhubiri utasikia, we kijana uliyekuwa unaongoza kusifu na kuabudu, kuja mbele. Alafu anasema piga magoti. Napiga magoti. Alafu anaambia kanisa, tumuombee huyu kijana, yuko na kitu kikubwa sana, ni mhubiri mkubwa sana, anazungumza, ni mhubiri mkubwa sana. Saa hiyo mimi najua na kitu cha uimbaji, na Biblia yenyewe nilikuwa najua tu Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu. Lakini kuna mhubiri anakuja anasema wewe ni mhubiri mkubwa. Nikawa sielewi, na sio mmoja. Maana yake hao watumishi hawakuwa wananitazama kwa jicho la kibinadamu, walikuwa wananitazama kwa kile ambacho mbingu zinasema kwa ajili yangu. Lakini saa hiyo nilikuwa napepeta ngano. Haleluya, haleluya. Tazama uliyekaa naye, mwambie Bwana yupo pamoja nawe shujaa. Tazame kabisa, hata kama yuko mbali, mwambie Bwana yupo pamoja nawe shujaa. Mwambie Bwana yupo pamoja nawe mchungaji wa kimataifa. Mwambie Bwana yuko pamoja nawe bishop wa Kenya. Haleluya. Sasa tunapotazama kipengele cha leo, nataka tukitazame kwa kuangalia mambo matatu ili uweze kunielewa kwa haraka. Amen. Jambo la kwanza, andika: nini maana ya maisha ya kupepeta ngano? Nini maana ya maisha ya kupepeta ngano? Nini maana ya maisha ya kupepeta ngano? Andika, maisha ya kupepeta ngano ni aina ya maisha ambayo unakubali kuzika uwezo ulionao na karama na vipawa Mungu alivyokupa kwa sababu ya mkate au chakula. Ni aina ya maisha ambayo yatakulazimu ukubali kuzika uwezo ulionao. Neno kuzika uwezo maana yake kuto kutumia uwezo Mungu aliyokupa, kuto kutumia vipawa Mungu alivyokupa, kuto kutumia potential Mungu aliyoweka ndani yako. Kwa hiyo maisha ya kupepeta ngano ni aina ya maisha ambayo unazika uwezo ulionao, vipawa ulivyonavyo, kalama ulizonazo, unazika potential ulionayo kwa sababu ya mkate au chakula. Na ndiyo maisha wa Afrika tunaishi. Waafrika tulio wengi tunaishi maisha ya mkate. Sema maisha ya mkate. Sema kwa sauti, maisha ya mkate. Ningeweza kusema maisha ya Waafrika hayana tofauti na maisha ya Esau. Waafrika tunaangalia leo njaa ya siku hii moja, hatuangalii future ambayo Mungu ametupa. So nakumbuka Esau alimwambia Yakobo, haki hii ya mzaliwa wa kwanza yanifaa nini? Si unipe nile alafu kesho nitajua. Wewe chukua haki ya mzaliwa wa kwanza. Ndio maisha wengi tunaishi. Na utaniuliza kwa nini? Gideon alikuwa na uwezo ndani yake, lakini kwa sababu ya mazingira aliyokutana nayo, vita ya Wamidian, akasema cha kufia nini? Na unajua Gideon alikuwa mwanaume. Nakumbuka mahali tulikotoka jana kwamba hawa Wamidian waliharibu kila kitu ambacho wana wa Israeli walifanya. Waliharibu mashamba yao, waliharibu mifugo. Kwa hiyo wakilima Midian wanaharibu. Maandiko yanasema waliwaacha pasipo riziki iwayo yote ile. Kwa wakilima hawa wa Midian wanaharibu mashamba, wakifuga Midian wanaharibu. Kwa hiyo walipita kwenye kipindi cha njaa ambayo haikuwa ya kawaida. Na Gideon alipozaliwa, amezaliwa na uwezo ndani yake. Akaona kupambana na Wamidiani hawezi, na akaona cha kufia nini. Akaamua angalau atafute shughuli yoyote ya kufanya ili angalau mkono uende kinywani, yeye na familia yake. Hakuwa tayari kuona ndugu zake wanakufa na njaa. Hakuwa tayari kuona ndugu zake wanaangamia kisa njaa. Aliamua kwenda kujificha na kupepeta ngano ili angalau apate chakula kwa ajili ya familia. Na ndiyo maisha ya Waafrika tunayoishi. Tunaangalia kwamba bora mkono uende kwa nini? Kwa kinywa. Alafu tunazika ule uwezo Mungu aliyoweka ndani yetu. Wewe nikupe mfano huu utanielewa. Wakati mimi nasoma nilitamani kuwa accountant, muhasibu, nilitamani kufanya kazi kwa benki, na nimesoma masomo ya biashara. Lakini kwa sababu ya kutokujua neema niliyokuwa nayo na kwa sababu ya maisha ya kupepeta ngano ambayo jamii nyingi ya Kiafrika tunaishi, miaka hiyo wakati nawaambia natamani kwenda kusoma uhasibu, waliniambia ukimaliza uhasibu utaenda fanya kazi kwa benki ya nani? Wakaniambia nenda kasome ualimu. Na miaka hiyo kwenye nchi yetu ya Tanzania ukimaliza kusoma ualimu ajira ilikuwa nje nje. Kwa nakwambia nenda kasome ualimu, ukimaliza upate ajira ili angalau uweze kupata uhakika wa nini? Sema wakula. Kwa nikalazimika kwenda kusoma ualimu. Sasa sisemi kwamba ualimu ni mbaya, ila ualimu haukuwa wito wangu. Ila maisha ya kupepeta ngano yalinilazimisha niende kusoma nini? Ualimu. Na sikuwa na tofauti na Gideon. Ninaamini wakati napiga chaki Mungu alikuwa anakuja, Bwana yu pamoja nawe, mhubiri. Lakini mimi nimekazana kwa nini? Kwa chaki. Na ndio maana si kila mwanajeshi alienda kwenye jeshi ni wito wake. Na hata kuna wengine si kila mchungaji ni wito wake. Kuna wachungaji wengine wito wao ulikuwa ni business woman or man, lakini wakajikuta wameingia kwenye nini? Kwenye uchungaji. Can you imagine, kwa mfano labda mtoto wa bishop, haleluya, labda ni mfano tu, shule imemkataa na maisha mengine yamemkataa, lazima tu bishop atamlazimisha akuwe mchungaji ili achunge hapa. Si kama mnanielewa? Kwa atachunga sawa, kwa sababu ni kitu amekikuta kwenye nini? Ni neema ya nini? Ya familia. Lakini inawezekana sio kitu ameitiwa. Kwa mbingu zikija, labda zitamwambia Bwana yuko pamoja nawe mwanajeshi, lakini saa hii ni nani? Ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kama mnanielewa. Na kuna watu wengi ambao tuko hapa, Mungu ameweka abilities ndani yako, ameweka uwezo mkubwa sana ndani yako. Na kuna mwingine Mungu amekubebesha kitu kikubwa sana ndani yako, lakini mazingira ya familia uliozaliwa na mazingira ulionayo yamekufanya uzike huo uwezo, yamekufanya uzike hiyo potential, yamekufanya uzike neema na vipawa Mungu alivyokupa kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya mkate. Na maisha ni zaidi ya mkate. Maisha ni zaidi ya mkate. Na kuna watu wengi maisha unayoishi sio maisha ambayo mbingu ilikupangia kabisa. Kuna watu mahali ulipo, level ya kimaisha ulionayo sio level yako. Wakati Gideon anapepeta ngano, malaika anaenda anamwambia Bwana yu pamoja nawe shujaa. Anamwambia nchi inakusubiri. Wewe unaishi maisha ya mkate, taifa linasubiri uwezo ulioko ndani yako. Mombasa inasubiri neema iliyoko juu yako, lakini wewe unapepeta nini? Ngano kwa ajili ya chakula. Na Waafrika tulio wengi tuko tayari tuuze uwezo tulio nao kwa ajili ya njaa ya siku moja. Na ndio maana nikasema Waafrika hatuna tofauti na Esau. Nilijaribu kuwaza Yusufu angekuwa Mwafrika kama sisi leo na angekuwa kijana wa leo, alipopata ile neema ya mke wa Potifa kulala naye, angekuwa kijana wa Kenya haki angemshukuru Mungu eti. Unga mkono namna. Kwa sababu yule mama ni mkuu wa majeshi, na kama Yusufu angekubali kulala naye, mkuu wa majeshi, we na uhakika yule mke wa mkuu wa majeshi angebadilisha maisha ya Yusufu. Lakini Yusufu akasema no, siwezi kuuza neema, kuzika neema nilionayo kwa sababu ya kitu cha siku moja. Nikawa nasoma story moja, mhubiri mmoja akasema Yusufu sio kwamba alikuwa hataki kuzini au alikuwa ni mwaminifu sana, ila aliogopa kwamba mke wa Potifa ni mke wa askari. Kwa aliimagine kitu atakachofanyiwa. Mhubiri mmoja alisema kwa aliimagine kitu atakachofanyiwa, kwa ikabidi akimbie. Lakini Yusufu alielewa neema alionayo, akakataa kuizika kwa sababu ya kitu cha siku moja. Haleluya. Ni vijana wangapi ambao tuko tayari kupigania uwezo na neema tulionayo? Wengi angeangalia leo, na watu wengi tunaishi kwa kuangalia leo, hatuangalii kesho, hatuangalii potential ambayo tumeibeba. Na ndio maana wengi tunaishi maisha ambayo si ya kwetu. Na kuna mtu uko hapa, familia inasubiri majibu ambayo Mungu ameweka ndani yako, lakini na wewe unaishi maisha kama ya kwao. Huyu Gideon ametumwa kupigana kwa ajili ya taifa, lakini badala ya kupigana na yeye ameenda kujificha. Na ndio maana Mungu amenituma Kenya kumwamsha Gideon mmoja aliyeko hapa, ya kwamba inuka kwa jina la Yesu. Inuka kwa jina la Yesu. Una neema umeibeba juu yako. Wewe sio mpepetangano. Wewe sio wa maisha ya chakula. Umebeba neema ya kivizazi kwa jina la Yesu. Umebeba baraka ya kivizazi kwa jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Ambia mtu umekaa naye umebeba baraka ya kivizazi. Mwambie kwa sauti, umebeba baraka ya kivizazi. Haleluya. Sema amen. Na wale ambao huwa tunachekaga watu kwa sababu ya mahali pagumu wanapopita, nataka ufahamu Mungu bado anabadilisha maisha ya watu. Na yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Unaweza kumcheka leo mtu kwa sababu ya mahali anakopita, kwa sababu ya maisha alionayo leo, kwa sababu ya jaribu analolipitia, kwa sababu ya pito alilonalo leo. Unaweza ukamcheka leo, lakini kesho Mungu akabadilisha maisha yake. Na ndiyo maana usimcheke mtu wala kumsema mtu, na usikubali kukaa kwenye vibaraza kumcheka mtu na kumsema mtu kwa sababu ya mahali anakopita leo. Unless umekaa na Mungu na Mungu akakwambia hii ndiyo destiny yake, hapa ndiyo hatima ya maisha yake. Lakini kama Mungu hajakwambia kwamba hii ndiyo destiny yake, kama Mungu hajakwambia kwamba hii ndiyo destination yake, usikubali kukaa kwenye vibaraza kumsema mtu ambaye ana Mungu ndani yake. Mungu bado anabadilisha maisha ya watu. Yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kama alibadilisha maisha ya Yusufu kutoka kuitwa mfungwa mpaka kuwa waziri mkuu, dakika yoyote ile anaweza akabadilisha maisha ya mtu ambaye mnamsema na kumcheka leo kwenye vibaraza. Na mimi nakuombea, haijalishi wamekaa vibarazani kukusema na kukucheka vipi, Mungu nayemtumikia abadilishe maisha yako kwa jina la Yesu. Abadilishe maisha yako kwa jina la Yesu. Abadilishe biashara yako. Abadilishe mahusiano yako. Abadilishe ndoa yako. Abadilishe vita ulionayo kazini, iwe baraka kwako kwa jina la Yesu. Mungu bado anatenda. Usimcheke mtu, usimseme mtu. As long as ana Mungu, Mungu anaweza akabadilisha maisha yake at any time. Na waliokucheka watakusalimia kwa heshima. Saa imekuja watakusalimia kwa heshima kwa jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa.
Ambia mtu usimcheke mtu. Ambia mtu usimseme mtu. Mungu bado anabadilisha maisha ya watu. Haleluya. Kwa nini nimekuambia hilo neno? Kuna watu walijua Gideon amezaliwa awe majibu ya taifa. Walipomuona anapepeta ngano ilikuwa breaking news. Wakienda kuchota maji wanaambiana shosti na ubuyu wa moto. Ubuyu gani wa moto? Si yule kijana yule ambaye tulifunga na kuomba Mungu atuinulie mwokozi. Ehe. Tena naamini walikuwa wanapiga umbea kwa Kiswahili ya Kenya. Amekunjaga ili akuwe mwokozi kwa ajili yetu, lakini anapepeta ngano. Kiswahili ya Kenya sijui vizuri, ila naipenda. Haleluya. Walikuwa wanamsema na yeye anapepeta ngano, wanamsema. Haleluya. My dear, nisikilize, usikatishwe tamaa na watu wanaokucheka leo. Usikatishwe tamaa na watu wanaokudharau leo. Usikatishwe tamaa na watu wanaokupiga vita leo. Usikatishwe tamaa na watu wanaokuombea mabaya leo. My dear, Mungu sio mwanadamu. Hahitaji kikao na mwanadamu ili kubadilisha maisha yako. Hahitaji kikao na mwanadamu ili kukupa promotion. Hahitaji kikao na mwanadamu ili kubadilisha status yako. Kuna watu wanakuchukia au hawakuchukii, wanakupenda hawakupendi. Baba akishasema ndio, hakuna anayeweza kusema hapana. Na kama ingekuwa ni mapenzi ya kibinadamu, mke wa Potifa asingeruhusu Yusufu awe waziri mkuu. Lakini baba akishasema ndio, haijalishi wanaokuchukia, haijalishi waliokukalia vikao, haijalishi wasiokupenda, wanakupenda hawakupendi, saa ya Mungu ikifika na baba akasema ndio, hakuna anayeweza kuzuia. Ninakuombea leo baba aseme ndio kwako. Kabla mwezi wa 4 haujaisha, baba aseme ndio. Kabla mwezi wa 4 haujaisha, baba aseme ndio juu ya ile safari uliyoitamani kwa muda mrefu. Baba aseme ndio juu ya promotion yako. Baba aseme ndio juu ya ile kazi. Baba aseme ndio kwako. Na baba akisema ndio, hakuna mganga anayeweza kusema hapana. Hakuna bosi anayeweza kusema hapana. Baba akisema ndio, hakuna anayekuchukia anayeweza kusema hapana. Baba aseme ndio kwako kwa jina la Yesu. Nasema baba aseme ndio kwako. Kabla mwezi wa 4 haujaisha, pokea promotion kwa jina la Yesu. Pokea promotion kwa jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Hallelujah, hallelujah. Waliokuwa wanamsema Gideon anapepeta ngano, oh, hawakujua ya kwamba kuna saa ambayo Gideon alikutana na encounter ya Mungu akiwa kwenye shimo anapepeta ngano. Saa anakutana na Bwana hawakuwepo. Wakashangaa maisha ya Gideon yamebadilishwa. Na ndivyo ambavyo kwenye siku hizi 4 Bwana atakutana na maisha yako. Sema amina kama unanielewa. Sema amen. Gonga na watu wawili watatu, waambie wewe ni shujaa. Waambie kwa sauti, wewe ni shujaa. Haleluya! Wangapi wanapokea neema hapa? Usikubali siku 4 uziishe Bwana hajakutana na wewe. Wale wale waliokucheka kwa sababu ya maisha kupepeta ngano watakusalimia kwa heshima. Ambia watu wawili watatu, wewe sio mpepeta ngano. Wewe aya. Wako wapi watu ambao sio wapepeta ngano? Enenda kwa uwezo ulionao. Enenda kwa kipawa ulichonacho. Oh, Bwana atambulishe neema iliyoko juu yako kwenye nchi ya Kenya. Bwana atambulishe neema uliyoibeba kwenye mji wa Mombasa. Saa imefika, neema ulionayo itatambulishwa na Bwana. Sema amina. Watu wa Mombasa sema amen. Kaa chini kwanza kidogo. Kaa chini kwanza kidogo. Hallelujah. Nisikilize my dear, kuna wakati unaweza ukaona kama vile wewe ni mtu wa kukataliwa na kusahaulika kwa kila kitu. Kuna wakati wenzako wanaweza wakaonekana, lakini wewe usionekane. Hata ungejitahidi kufanya kitu kizuri, kuna wakati Mungu atakuficha watu wasikuone. Usiogope. Kuna saa Mungu lazima akupeleke jangwani. Na saa amekupeleka jangwani, sio kwamba amekusahau, sio kwamba amekuacha. Jangwani ni mahali unatengenezwa. Jangwani ni mahali Mungu anakutengeneza. Na saa unatengenezwa na kuandaliwa, unaandaliwa mafichoni. Mungu atakuficha, hakuna mtu ataona. Lakini baada ya kutoka jangwani, oh my God, kuna watu watashangaa, huyu ametokea wapi? Mbona hatuna taarifa zake? Ametokea wapi huyu? Kamuulize Daudi. Kamuulize Daudi alipoenda kupigana na Goliath. Kila mtu anashangaa, mafunzo ameyapata wapi? My dear, kuna saa lazima upite jangwani. Mungu hajakusahau. Mungu hajakuacha. Sio kwamba una mikosi, sio kwamba una laana. Mungu ameona Goliath atakayeshinda familia yuko mbele. Mungu ameona Goliath atakayeshinda taifa yuko mbele yako. Kwa atalazimika kukuficha kwa ajili ya kukuandaa. Na ndio maana usilie kuanzia leo. Unaandaliwa kwa jina la Yesu. Oh, unaandaliwa dada, unaandaliwa mama. Kuna Goliath mbele yako kwa utampiga ili familia ivuke. Kuna Goliath utampiga biashara ivuke, ofisi ivuke. Na ndio maana Mungu lazima akupeleke jangwani, akupeleke nyikani kwa ajili ya kukuandaa. Listen. Yesu alipelekwa jangwani kuandaliwa. Musa alipelekwa siku 40. Na Daudi pia alipelekwa kwa ajili ya maandalizi. Kuna mtu unanisikiliza, Mungu anakuandaa. Just relax. Wasiokuelewa leo, ukishamwangusha Goliath watakuelewa. Na ndio maana usiumie. Mtu yoyote, watu wakubwa wote kwenye Biblia, Mungu hakuwainua mpaka alipoenda kuwaandaa. Walipita kwenye maandalizi. Na maandalizi siku zote hayawagi rahisi. Maandalizi siku zote sio maandalizi ambayo utatiwa moyo na kila mtu. Sio maandalizi ambayo utaonekana wewe wa maana. Maandalizi siku zote utazalauliwa, utatemewa mate, utachukiwa, utapigwa vita, utakataliwa, utaonekana huna akili, utaonekana mjinga, utaonekana unapoteza muda. My dear, usiogope. Na kwenye maandalizi Mungu atakukutanisha na simba na dubu, wala usiogope, ni mazoezi yako. Hilo jaribu Mungu aliloliweka leo kwenye maisha yako ni mazoezi yako. Nasema ni mazoezi yako.
Hiyo vita waliokuinulia leo hawajakumaliza, ni mazoezi yako. Na ndio maana jitie moyo ya kwamba haya ni mazoezi, kwa sababu Mungu hawezi kukupeleka mahali ambako utakuwa baraka ya familia na baraka ya taifa kama hajakuandaa. Lazima akupitishe field. Uko field, don't cry. Uko field unaandaliwa. Just relax. Baada ya field, baada ya kumpiga simba na dubu, Goliath akisimama mbele yako, utawaambia watu asizimie moyo hata mtu hata mmoja, kwa sababu ya huyu Mfilisti. Kwenye mazoezi yangu, kwenye field yangu, nilimuua simba na dubu, na huyu Mfilisti lazima aanguke. Na Mungu atamleta Goliath mbele yako kama daraja la kutambulisha neema uliyoibeba. Atamleta Goliath mbele yako kama daraja la kutambulisha kipawa ulicho nacho. Usijaribu kumkimbia Goliath, ni daraja la wewe kupandia. Sema amina kama unanielewa. Watu wa Mombasa sema amen. Hebu sema jioni ya leo ninakataa maisha ya kupepeta ngano. Sema nakataa. Sasa anaishi kwenye maisha ya kupepeta ngano hata anavyoomba nakatala. Namwambia omba, nakataa. Maandiko yanasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu wauteka. Haleluya. Sema jioni ya leo. Sema kwa sauti, jioni ya leo ninakataa maisha ya kupepeta ngano. Sema mimi ni shujaa. Kwenye familia yangu kuna neema ya utumishi. Sema leo ninatoka. Sema natoka. Sema kwa sauti, natoka kwenye maisha ya kupepeta ngano kwa jina la Yesu. Pigie Yesu vigelegele. Wangapi wanatoka leo? Wangapi wanatoka leo? Sema natoka. Sema natoka. Nisaidie, watabuambie watu watatu, enenda kwa uwezo ulionao. Enenda. Mwamshe amke, mwambie enenda. Haya ya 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 ya. Enenda kwa uwezo ulionao. Wangapi wanainuka jioni ya leo? Sema amen. Tazame jirani yako, mwambie jirani. Mwambie kwa sauti, mwambie jirani, niangalie hivi hivi. Mwambie kwa sauti, niangalie hivi hivi. Baada ya mkutano huu wa revival, maisha yangu hayatakuwa vile yalikuwa. Yesu anayabadilisha. Mwambie utanitafuta, hutanipata kirahisi. Mwambie utanipata kwa appointment, maana ninainuka. Hey! Wangapi wanainuka? Nasema pokea. Wangapi wanapokea hapa? Sema nainuka. Haya ya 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 ya. Wewe ni shujaa. Hey. Watu wa Mombasa, haleluya. Wangapi wanasikia kitu kinainuka ndani yao? Wangapi wanasikia kitu kinainuka ndani yao? Sema I am rising. Sema kwa sauti, I am rising. Hallelujah. I prophesy this evening, your life is rising. Sema amina kama unanielewa. Sema amen.
You will never be the same again. Your life will never be the same again. The Lord is changing your life tonight. In the name of Jesus, your address has been changed. Say amen. Sema mimi ni shujaa. Jipige kifua, sema nimebeba baraka ya familia. Sema kwa sauti, nimebeba baraka ya familia. Hallelujah. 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 Moja ya kitu na kuombea, mwezi wa 4 uwe ni mwezi wa matokeo. Chochote utakachofanya kiwe na matokeo. Biashara yako iwe na matokeo. Kampuni yako iwe na matokeo. Mikono yako iwe na matokeo. Uchawi wowote uliozuia matokeo hautazuia mwezi wa 4. Mwezi wa 4 uwe wa faida kwenye maisha yako. Yule Mungu aliyemsaidia Petro wakati amevua usiku kucha bila kupata samaki, hakupata kitu, akamwambia tweka tena mpaka kilindini. Na alipofanya hivyo akatoka na matokeo na samaki wengi. I pray in the name of Jesus. Haijalishi miaka ya hasara ambayo umeipitia, haijalishi miaka ya machozi ambayo umeipitia, haijalishi miaka ya kukosa ambayo umeipitia, maombi yangu mwezi wa 4, tweka tena mpaka kilindini. Hautatoka bila kitu, utatoka na vitu kwa jina la Yesu. Mwezi wa 4 ni mwezi wa matokeo. Kama Mungu alimsaidia Petro akapata matokeo, akapata samaki wengi, na kuombea kwenye biashara upate faida kubwa, kazini uone matokeo kwa jina la Yesu. No more tears again. Hautalia tena kwa sababu ya kazi yako. Bwana anakupa matokeo. Pokea matokeo kwa jina la Yesu. Umechekwa na maadui zako yatosha. Wanakusema anajidai ana Mungu, mbona hatuoni matokeo huyo Mungu akimsaidia? Waambie come and see. Come and see, mwezi huu wa 4, come and see. Njoni muone vile Mungu anafanya kwenye maisha yangu. Waone matokeo kwenye maisha yako. Nguvu za Mungu ziko hapa. Kuna watu wanapokea. I know nachosema. I know nachosema. Kuna watu wanapokea nguvu. Ni meeting ya revival. Mungu anapotaka kubadilisha familia, hatafuti familia, anatafuta mtu. Na Mungu alimtafuta Gideon kwa ajili ya taifa. Na kuna mtu kwa hapa unajidharau, lakini umebeba neema ya familia. My dear, listen. Mungu anainuaga vinyonge vilivyodharauliwa. Mungu anainuaga wanyonge kutoka chini, anawapandisha juu, alafu kisha anawaketisha na wakuu. Alimuinua Yusufu kutoka chini, akamketisha na wakuu mpaka kuwa waziri mkuu. Alimnyenyua dada mmoja anaitwa Rahabu aliyeitwa kahaba kutoka kwenye aibu, akamwinua juu, akamketisha na wakuu kwenye utukufu.
Alimuinua kijana mmoja anaitwa Yefta, ambaye alikuwa ni mwana wa mama kahaba, aliyekataliwa na ndugu zake na familia, aliyeambatana na mabaradhuri, ndiyo ilikuwa kampani yake. Mungu alimuinua kutoka mavumbini, akampandisha juu, akamketisha na wakuu. Yule Mungu anainuaga wanyonge, my God, akuinue na wewe kwa jina la Yesu. Yule Mungu anayewatoaga wanyonge mavumbini na kuwapandisha juu na kuwaketisha na wakuu, akutoe na wewe mavumbini, akuinue juu, akuketishe na wakuu kwa jina la Yesu. Mungu hana upendeleo. Mungu sio mwanadamu awe na upendeleo, labda ainue wa kabila lake tu. No, yeye anainua mnyonge ambaye amemkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na damu yake ilitununua kutoka makabila yote, ikatufanya makuhani na wafalme mbele zake. Pamoja na kabila lako unalotoka, no matter hajawahi kuinuka mtu kwenye kabila lako, Mungu anakuinua wewe. Mungu anakutoa jalalani wewe, anakuketisha na wakuu kwa jina la Yesu. Ninakuombea leo, yule Mungu aliyeinua wengine ainue na biashara yako. Yule Mungu anainuaga watoto wa wengine kutoka jaani wanakuwa wakuu, ainue na watoto wako. Yule Mungu anainuaga wengine, anawatoa kwenye aibu, anawapeleka kwenye utukufu, akuinue na wewe kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. It is done. It is done. It is done. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Nataka niombe na watu wachache hapa. Pointi ya pili nitaendelea nayo kesho. Raba sandere bosaka. Kando zere bashanda rabasa. Saa inakuja ambayo hutalia tena kwa sababu ya vita ulionayo. Saa inakuja ambayo hutalia kwa sababu ya mahali pagumu unapopapitia leo. Hutalia tena kwa sababu umekosa kazi. Saa inakuja hutalia kwa sababu umekataliwa na mchumba. Saa inakuja ambayo hutalia kwa sababu kazini umekataliwa. Lakini saa inakuja ambayo utatokwa na machozi ya furaha kwa sababu ya maombi uliyoyaomba kwa muda mrefu yamejibiwa kwa jina la Yesu. Utatokwa na machozi sio ya uchungu tena, ila machozi ya shukrani. Utatokwa na machozi ya shukrani kwa sababu ile kazi uliyoitamani kwa miaka mingi umeipata, Mungu amekupa. Na kuna mtu unanisikiliza, jiandae kupongezwa ya kwamba hongera, umechaguliwa kwenye ile kazi. Hongera, jina lako limeteuliwa.
Amen.
Hongera, biashara yako imechanua.
Amen.
Hongera, ile visa umepata.
Amen.
Jiandae kupongezwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nyanyua mikono juu kwa Bwana. Usikate tamaa. God at work. Mungu anashughulika na mambo yako. Umelia yatosha. Umelia machozi ya uchungu kwa muda mrefu, yatosha. Ndani yangu ninasikia na ninaona mtu mmoja akipongezwa, akipokea message na maneno ya kupongezwa, hongera sana, umeteuliwa kwenye ile nafasi. Hongera sana, waliokuchukia wamehamishwa. Hutalia machozi ya uchungu, utalia machozi ya shukrani.
Asante.
ya kwamba Mungu ametimiza ule muujiza wako.
Amen.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Usikate tamaa. God at work. God at work. God at work. Na Mungu hatawafurahisha maadui zako. Nyanyua tu mikono juu kwa Bwana. Riba sanda rabasiki. Mazara derebo shatarabakoria. Lazora dereba satarabakoria. Nataka kuomba na watu wanaosema, mwalimu, haya maisha nayoishi sio maisha yangu. Haya sio maisha yangu. Mimi ni wa juu. Mimi ni wa juu. Nina neema juu yangu. Inua tu mikono juu. Kuna nguvu itakuwa inaachiliwa juu ya watu wanaojiachilia kwa Bwana. Navyoongea saa hii, hiyo nguvu inapita. Kuna watu hawatazuia, ni watu wakuu sana. Ni watu wakuu kama Gideon. Kuna wasichana wawili wana neema ya ukuu juu yao na wanapita kwenye vita kubwa, Mungu anawasaidia. Saa hii ninavyoongea, saa hii ninavyoongea wanapokea. Wanapokea. Touch, ndio. Touch, ndio. Yes. Yes. Funika tu macho kama sio mhudumu. Kuna neema inaachiliwa hapa ya revival. Kuna mwingine naona akiomba, Mungu ukinisaidia nitasaidia wengine. Na tangu umeanza kuomba hayo maombi, vita sio nyepesi kwenye maisha yako. Yesu anakusaidia, ndio. Pokea, ndio. Yes. Ninaona ukiomba ya kwamba Yesu ukinisaidia nitasaidia wengine. Hao watu wanapokea, ndio. Rababoshererebosikataraba. Landere bashanda rababoseke. Fungua tu sauti yako, anza kuomba, anza kuomba. Lekotala dere basandererebo. Likanda baboshetekerere basa. Fungua sauti, paza sauti yako, anza kuomba. Ninaona hapa mtumishi wa kimataifa, mtumishi wa kimataifa. Na ninaona ukiomba, Mungu nifungulie mipaka, nifungulie mipaka, ondoa mipaka kwenye huduma yangu. Huyo mtumishi anapokea, kuna upako unaachiliwa juu yake, hatazuia mahali alipo, mahali alipo, mahali alipo, mahali alipo anapokea, mahali alipo anapokea, anapokea. Ndio, mipaka inaondoka, mipaka inaondoka. Orobosa ndarabasa, orobosa andandandarosikata, orobokoriandarabasikarabashata. Yes, yes. Inua mikono juu, inua mikono juu. Rababoshererebos. Fungua tu sauti yako, anza kuomba. Mwambie Mungu, haya sio maisha yangu. Leo napokea neema. Paza sauti yako, paza sauti. Mwambie leo napokea neema. Hey, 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 hey. Endelea tu kuomba kwa Bwana.
Nyosha mikono juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa sauti kubwa, inua mikono juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Jioni ya leo
Jioni ya leo Ninakataa.
ninakataa. Haya sio maisha yangu.
Haya sio maisha yangu.
Mimi ni shujaa.
Mimi ni shujaa.
Mimi ni shujaa. Sema mimi ni shujaa. Ninakataa leo maisha ya kupepeta ngano. Sema ee Yesu, leta mabadiliko kwenye familia yangu kupitia mimi, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Endelea, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Paza sauti, mwambie Yesu asante, ndio. Mwambie Yesu asante, ndio.
Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Paza sauti, mwambie Yesu asante, ndio. Nyosha mikono juu nikuombee. Baba asante. Baba asante. Ninawaombea watoto wako e Bwana. Wasaidie. Wape neema. Na mikono juu tunapomaliza, kuna neema inaachiliwa hapa. Kuna neema naiona. Kuna neema naiona. Kuna neema naiona hapa. Yes. Kuna watu wanaanza kupokea. Haya, touch, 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 touch. Wanaojiachilia wanapokea. Wanaojiachilia wanapokea. Wanaojiachilia wanapokea. Pokea hiyo neema, ndio. Pokea hiyo neema. Yes. Kuna mtu anapokea, kuna mtu anapokea. Hatazuia. Hatazuia. Naiona hiyo neema kwa nguvu sana. Inaachiliwa juu yake. Inaachiliwa kwa nguvu sana. Huyo mtu anapokea. Huyo mtu anapokea. Huyo mtu anapokea. Haya! Haya, anapokea. Huyo mtu anapokea. Touch. Pokea, ndio. Yes. Mwingine huyo anapokea. Mwingine huyo anapokea. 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 Haya, pokea. Kuna dada anapokea. Kuna dada anapokea. Haya, haya, haya. Yes, anapokea. Naona hatua zake zinaachiliwa. Yesu anampa hatua mpya. Hatua mpya Yesu anakupa. Hatua mpya. Haya, pokea. Yes, Lord. Yes, Lord. Rababushandarabasi. Lababushandarababusa. Rababushandarababus. Landa babushererebose katalala babu. Le katalala baboshe katalareba. Linda rabasheteria babos. Libo shateria rababo.
Endelea tu kuomba, usinyamaze.